Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Taarifa nyingine ni kuwa uchaguzi mdogo wa wabunge katika majimbo ya Masasi mjini na Ludewa unatarajiwa kufanyika kesho tarehe 20 Disemba baada ya kuahirishwa chaguzi hizo kutokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na vifo vya wagombea katika majimbo hayo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema uchaguzi huo utafanyika katika utaratibu ule ule kama ulivyofanyika katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25, ambapo vituo vitafunguliwa saa 1 asubuhi hadi saa 10 jioni.
Ikifika saa 10 wale walio kwenye mstari askari atasimama nyuma yake, na baada ya hapo hatutaruhusu watu wengine wapya kunani. Mengine yote ni yale yale ambayo nimezungumza kwenu. Kwa mfano mambo ya kuhesabu kura, nani anaruhusiwa kwenye vituo, hao wote ndio hao hao kwa utaratibu ule ule watakaoruhusiwa. Kwa mfano, baada ya muda wa kuhesabu kufika, watu wanaotarajiwa kuwemo mle wanajulikana, wapo mawakala wa kila chama, wa kila mgombea, ndio hao hao ambao utaratibu huo huo utakaotumika, hatutabadilika, haubadiliki.
Mwenyekiti huyo wa NEC ametoa wito kwa wananchi wa maeneo hayo kurejea majumbani kwao baada ya kupiga kura, ambapo matokeo yatatangazwa katika vituo husika kwa muda mwafaka.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA kwa kushirikiana na kituo cha kimataifa cha utafiti IRI cha nchini Marekani imezindua mfumo mpya wa uboreshaji wa huduma ya hali ya hewa kwa njia ya satellite. Akizungumza mara baada ya uzinduzi huo, mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa TMA Dr. Burhani Nyenzi amesema mfumo huo utasaidia Watanzania kupata taarifa za uhakika za hali ya hewa kwa wakati.
Msaada huu ni kutaka kutusaidia kuweza kuisaidia taasisi ya hali ya hewa Tanzania kuweza kuwa na uwezo wa kusambaza taarifa za habari kwa urahisi zaidi. Kwanza kabisa ni kuwa na tupate taarifa zenye uhakika, kwa sababu vituo vyetu vichache. Sasa ukitaka kupata taarifa wakati mwingine sio rahisi sana, lakini hawa wenzetu wanachotusaidia ni kuchanganya taarifa za kutoka kwenye satellite na taarifa tunazoziangalia hapa chini kwenye vituo vyetu, tukiviweka pamoja sasa inatu kubwa kwa uhakika zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Dr. Agnes Kijazi amesema uboreshaji wa mfumo huo umekamilika na utaweza kuwafikia watumiaji wa hali ya hewa kwa urahisi zaidi.
Hapa nchini zinaboreshwa na kuwa kwenye viwango ambavyo vitaweza kuwafaa watumiaji wa taarifa hizi, na zaidi sana kuangalia kwamba taarifa zinapatikana kwa wakati, lakini pia taarifa hizo zinaweza wale watumiaji wakazifikia kwa urahisi na wakaweza kuzipata zikiwa katika hali ambayo wao wangependa wazipate.
Baadhi ya washiriki wa mkutano huo wa siku moja wameitaka mamlaka kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kufahamu taarifa za hali ya hewa kwa urahisi, ikiwa pia ni pamoja na kutumia lugha rahisi na yenye kueleweka.